Mkulima ambaye unatufuatilia katika peji zetu na Seedco hatujai kupoa, bado tunaendelea kukuletea update za kile ambacho kimefanyika ndani ya viwanja vya Nane Nane Dodoma. Na Elia, hebu waeleze wakulima hapa tuko kwenye kipando gani na nini ambacho kimefanyika hapa?
Kama mnavyoona, jina langu naitwa Elia Joseph, bwana shamba mauzo wa Seedco Tanzania, nikiwakilisha mkoa wa Manyara, Singida na Dodoma. Bwana, hapa ni Nzuguni Dodoma kwenye vipando vya maonesho ya Nane Nane kwa mwaka 2025. Na hili ni shamba darasa la mfano ambalo tumeweka mbegu yetu ya Seedco inayofahamika kama Astra F1. Huyu bwana ni mnyama wa masika na kiangazi. Bwana Minja, hebu wape sifa chache za mbegu ya Astra F1 kutoka kampuni ya Seedco Tanzania.
Kwanza kabisa, sifa ya kwanza kabisa Elia ameshaisema ni mnyama anayelimwa nyakati zote, masika na kiangazi. Astra F1 anafanya vizuri, lakini mbali ya hapo ni saizi yake ya matunda. Unaweza ukaona tunda moja linaenda mpaka gramu ngapi?
Minja, Astra F1 bana, tunda moja ujazo wake au uzito ikikua kabisa vizuri kakomaa, inaweza ikatoa gramu 180 mpaka 200 mpaka zaidi.
Yes.
Ya, ukitunza vizuri tunda moja linaweza likatoa gramu 180 mpaka 200. Tafasiri yake ni kwamba ukiwa na matunda matano unajaza kilo moja, na unajua sasa hivi kwenye mauzo huwa tunauza sasa hivi tumeanza kuuza kwa kutumia kilo.
Kilo.
Kwa tafasiri yake ni kwamba ni mbegu ambayo itakupa mavuno mengi na pesa ya kutosha.
Sawa sawa. Lakini kingine ambacho ningependa kumuongezea mkulima ni kuhusiana na cluster, kuhusiana na ubebaji, jinsi ambavyo nyanya hii inapanga ngazi zake. Mkulima, unaweza ukaona imeanzia chini kabisa. Ngazi yetu ya kwanza ni hii ambayo imeanza kuiva moja moja, lakini imefuata ngazi ya pili, ngazi ya tatu, ngazi ya nne, ngazi ya tano, na bado ina maua machanga inaendelea. Kwa hiyo ni nyanya ambayo kwa hakika itakupa mafanikio. Imeanza kuiva lakini bado ni mbichi, bado ina maua, bado inachipua. Kameramani, unaweza ukawaonyesha bado ina matunda madogo haya, matunda madogo kabisa ambayo yanaendelea, na tayari tumehesabu tuna ngazi tano. Kwa hiyo ni nyanya ambayo kwa wewe ambaye unahitaji kufanya kilimo cha nyanya kibiashara, basi Astra F1 ni jibu lako. Astra F1 ni jibu lako. Lakini kingine ni ngozi yake. Astra F1 ina ngozi ngumu, inahifadhika kwa muda
mrefu. Na hiyo inamaanisha nini, Minja? Maana yake ni kwamba utakapokuwa umelima mbegu ya Astra F1 una uwezo wa kuwa na nyanya yako kwa muda mrefu sokoni kabla haijaharibika. Lakini pia kumbuka, mteja atakayenunua mbegu hii ya Astra F1 akahifadhi nyumbani, inaweza kukaa mpaka siku 21, wakati mwingine mpaka mwezi kabla haijaharibika.
Na sifa ya ziada kabisa ya kumuongezea mkulima ni kuhusiana na ishu ya mnyauko. Hivi Elia, unajua habari ya mnyauko inawasumbua sana wakulima?
Minja, mnyauko ni changamoto kubwa sana kwa wakulima wa nyanya.
Janga la kitaifa.
Janga la kitaifa.
Astra imekuja kujibu hiyo changamoto.
Kwa kweli Astra ni moja kati ya suluhisho la wakulima wa nyanya Tanzania. Kwa hiyo unawaambia nini wakulima wa nyanya?
Mkulima ambaye unatutazama, ninachokuambia ni kwamba usipoteze muda. Acha kujaribu jaribu mbegu zingine. Mbegu ni Astra F1 Seedco Tanzania.
kutoka kampuni gani? Sawa sawa.
Haipatwi na mnyauko, haipatwi na kuungua kitako, haina changamoto ya kuungua kitako, inafanya vizuri nyakati kiangazi na masika.
zote,
Ndio maana tunasema
mavuno bora huanza na mbegu bora, zinapatikana Tanzania.
na mbegu bora Seedco Seedco oye!
Oye!